Habari yako? Sina kusalimia.
Salama.
Mbona mazingira yako hivi? Alafu sielewi kinacho muhusika yuko wapi?
Hayupo.
Mimi kama kiongozi wa kijiji hiki, mwenyekiti, wewe mimi mbona sijawahi kukuona katika kijiji changu? Natoka kijiji jirani.
Hiyo ndio shida iliyokuleta.
Ah, sawa. Sasa mimi nataka muhusika. Akija muambie mwenyekiti aliingizana hapa na shida na wewe. Maana nimempigia simu zangu simu hapokei. Alafu kulikuwa na kikao. Ninakuja hapa nyumbani ninakuta zantalai zantalai mazingaobo sielewi. Ndio mnakatapeli watu mitaani huko. Naondoka.
Huyu binti mwenyewe unamuona hivyo, yani Mungu kamsaidia tu kaolewa. Angekuwa hajaolewa sijui hata angekuwa anaishi wapi maskini ya Mungu.
Kaolewa huyu mwanaume tu kamchukua kaenda kukaa naye.
Ndio hivyo sasa, ndio kaolewa akachukuliwa na mwanaume. Kaka yake sasa anaishi tu kwa marafiki zake. Yaani wewe mpaka unatia huruma.
Yaani ni dhambi kweli.
Najikuta napitia wakati mgumu sana, na hili swala naona kabisa linanikatisha kabisa tamaa ya kufuatilia.
Sikiza nikwambie kitu bwana Raja. Yaani hapa saizi ni kitu cha kupambana. Mimi nakushauri kitu kimoja. Wewe ongeza juhudi tu. Utavipata vitu vyote ambavyo unavitafuta wewe. Maana mwenyewe nakaa na wewe nyumbani hapa nakuwa na wasiwasi sana. Kikubwa ni kupambana ndugu yangu. Je, ulijaribu kuripoti serikali ya kijiji?
Swala hili nimeripoti kwa mwenyekiti,
Tuache tu.
Ndio hivyo shoga yangu, tuondoke zetu basi.
Na kweli twende sokoni maana tunaongea umbea tu hapa sokoni huko sijui tutafika muda gani.
Hivyo akitendea kazi, mimi nadhani itakuwa ni vyema zaidi. Mimi na dada yangu tutakuwa tumejikomboa kwenye maisha, maana maisha haya tulishaandaliwa na wazazi wetu, lakini saizi tunaishi kama maskini ambao hatuna mbele wala nyuma. Ni vile hata ambavyo sikuwahi kufikiria kabisa kwenye maisha yangu. Mimi na dada yangu kuhangaika, sikuwahi kufikiria kabisa.
Kama unaweza kuripoti kwa mwenyekiti, basi mimi nashukuru. Mwenyekiti hawezi kukuangusha. Kingine, wewe ni mtoto wa kiume. Wewe unatakiwa uwe mbele, sio kumuongoza dada yako. Yaani wewe saizi unatakiwa uongeze juhudi. Sio, unanielewa ndugu yangu?
Unajua wewe ni rafiki yangu sana, nimeona nikuelezee ukweli hali halisi ninayopitia. Najua unajua, lakini ulikuwa hujui ya ndani.
Utatoboa ndugu yangu, sijali. Ongeza juhudi tu. Ni swala la kupambania hiyo. Usijali kuhusu hilo hapo.
Ndio hivyo shoga yangu, yaani mpaka nimechoka. Kwanza asubuhi sijala mpaka sasa hivi, yaani nashindwa kisa cha kufanya.
Pole sana. Yaani mpaka najisikia kuumia yani, na kuonea hadi huruma rafiki yangu. Pole sana. Kwa kweli, yani ni makubwa sana. Kwa nini huyu baba yenu anafanya hivi jamani? Kwa hiyo mlivyoenda huko imekuwaje?
Hata tu shoga yangu, yaani tumeenda huko kwa mwenyekiti, tumekaa kila tukimpigia simu hapokei. Yaani tumeanza kuanzia asubuhi mpaka jioni baba hajatokeza. Hata sijui nifanyeje.
Pole sana. Pole sana kwa sababu ni haki yenu. Mimi na imani usikate tamaa. Yaani usikate tamaa kabisa. Kwa sababu wewe hapa ulipo utakapomwomba Mungu nahisi mtafanikiwa.
Nimekuja, tumekwanza tumekupigia simu.
Uje nyumbani, wanao walikuja, kuna kikao tuzungumuze na wewe. Hujafika. Eh? Nimetoka mimi mguu wangu nimekuja mpaka nyumbani kwako moja kwa moja. Sijakukuta. Nakuta tu watu nisiowaelewa wanauliza, hamna chochote wanachozungumza. Haya, sasa hizi wewe unasema uko shambani.
Si unaelewa? Kwa hiyo usikate tamaa. Ili jambo wewe nenda nalo taratibu, mwachie Mungu huku mkiendelea kufuatilia. Kwa hiyo itarudi tu. Yaani ipo siku. Kuwa tu na moyo. Hakikisha tu kwamba mali zenu lazima zitarudi. Hayo mashamba, nyumba, hata hivyo viwanja ambavyo wamevitelekeza vitarudi tu, vitakuja kuwa kwenu. Haimaanishi kufiwa na mzazi mmoja kwamba eti nyie ndio mtakuwa mmefika mwisho wa maisha yenu. Hapana. Si umenielewa shoga yangu?
Basi maana ndo nilikuwa naelekea kuchuma kisambu huko. Umeshaenda?
Hata sijaenda shoga yangu. Kama vipi twende wote?
Basi sawa.
Ila leo nikipata naanza kuchagua mimi.
Usijali tena, unaweza kunichekesha.
Sasa uko shambani vipi wakati tulishasema leo tuna kikao na wewe? Na watoto wako walikuja nyumbani. Mzee, usiwe mtatantata basi. Haya mambo ya kukaa na kumaliza kuzungumuza tu, au watoto wako wanataka tuzungumuze na wewe tukae kikao, wewe haufiki. Sasa hizi unatueleza uko shambani. Eh?